Only be careful.
Only be careful.
Inasema,
Sometimes we are careless.
Wakati mwingine hatujihadhari.
Even drivers, why they do accidents is that they are careless.
Na wakati mwingi hata madereva ni kwa sababu hawachukui tahadhari.
They are given warning that they should not drive, they should not drink and drive.
Wanapewa tahadhari kwamba ukishalewa usiendeshe.
But because of lacking carefulness,
lakini kwa sababu ya kukosa uangalifu,
they drive.
Wanaendesha.
And not only drinking people, but even drivers sometimes carefully overtake and they find themselves dying.
Na hata wakati mwingine unaweza kuovertake gari lingine na ukaondoka.
Only being careful.
Biblia inasema lakini jihadhari.
Only being careful.
Lakini jihadhari.
In my lifetime, I've seen people getting rich and getting poor and to be beggars.
Na katika maisha haya ambayo nimeishi, nimewahi kuwaona watu wakiwa matajiri lakini hatimaye wakawa na umaskini.
I remember one guy from our area who was very, very rich.
Namkumbuka mtu mmoja kutoka mahali nakotokea, alikuwa mtu tajiri sana.
But before he died, he was a beggar in the streets of Nairobi.
Lakini kabla yeye kufa akawa mtu wa kuombaomba kule jijini Nairobi.
Until he died a poor man.
Na akafa akiwa mtu hana chochote.
Why?
Kwa sababu gani?
Because he forgot.
Kwa sababu alisahau.
Because he forgot.
Alisahau.
He was not careful.
Hakuwa na uangalifu.
Those of us who drive,
sisi tunaoendesha,
there are many road signs.
Kuna ishara nyingi barabarani.
And God's word is one road sign.
Na neno la Mungu ni ishara moja tunaposafiri.
And if you are not careful, you might not get to where you are going.
Na usipojihadhari, yawezekana usifike mahali unapoenda ama ambapo umekusudia kwenda.
Life can be very hard.
Maisha yanaweza kukaa magumu sana.
Forgetting is bad.
ukisahau Ni mbaya.